KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Viongozi wote mlioko meza kuu hapa, waheshimiwa wabunge wateule wa jimbo la Ilala, waheshimiwa madiwani wateule, wananchi wote mlioko hapa, kidumu Chama cha Mapinduzi! Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Mheshimiwa Rais mstaafu, niliomba hamasa mnipe dakika tatu nilizopewa niwasalimia watu wa Kivule na watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa kiongozi, mimi naitwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa zamani wa jimbo la Ukonga, mwenyekiti wa mtaa mstaafu hapa mlipo Kivule, mbunge mstaafu wa jimbo la Tarime Vijijini na mbunge mteule wa Tarime Vijijini. Mimi kule nimekwisha maliza kazi, nikasema nije niseme neno hapa Kivule kwa mdogo wangu Ojambi nikimwombea kura. Mheshimiwa kiongozi, nataka niwaambie watu wa Kivule kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na hasa natuma ujumbe kwa watu wale wa Tarime ambao anakaa hapa Kivule, kule Tarime Vijijini, ile barabara ya lami ambayo mnatoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti, ameleta Mama Samia ambaye ndo ameleta Ojambi katika jimbo la Kivule. Lakini vile vile ndugu Ojambi ni mtoto wa mwanasiasa mashuhuri sana na ni kiongozi kama alivyosema ndugu yangu Jerry Silaa. Nimekuja kuwaambia kwa mila za Wakurya, unapokuwa mji wako sasa unagawanyika, unakuwa zaidi. Baba mwenye hekima anakuja kuweka msingi kwamba nabariki jambo hili. Wale wapiga kura wa Kivule, maisha tuliyoishi hapa Kivule, mliponiamini kuwa mwenyekiti wa mtaa, mkanipa ubunge kupitia upinzani, mkanipa ubunge kupitia CCM, nikapata fursa mbalimbali. Nataka niwahakikishie kwamba Ojambi atavaa viatu yangu hapa Kivule. Jambo la pili, nilikuja kwenu usiku na mchana, tulikaa wote kwenye vijiwe, tulikula mpaka kichuli pamoja, tulicheza pamoja litungu. Ojambi kazi hiyo amekwisha ianza na mtaendelea nayo. Jambo la tatu, mimi napenda viongozi ambao wanapata dhamana, wanawasiliana na wananchi wao, wanashiriki matatizo. Watu wa Bomba Mbili, watu wa Msongola, watu wa Mzinga, watu wa Majohe, watu wa Kipunguni na watu wa Kata Sita, nendeni mkachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee kuleta maendeleo katika jimbo hili. Nataka niwaombe kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia amefanya. Mimi nimekuwa mbunge wa upinzani, Mheshimiwa Rais Jakaya nilimtafutia kura mwaka 2005 nikiwa rais wa Deruso, niligawa mabango na t-shirt zake wakati huo, kasi mpya na hali mpya. Mheshimiwa Jakaya, nataka nikuhakikishie kwamba nimelinganisha nikiwa upinzani, nikiwa CCM na kwa marais yote pamoja na wewe mliopita, mwanamama amechapa kazi kweli kweli na amekusanya fedha kwa vyanzo mbalimbali, kila jimbo katika nchi hii, kila mbunge anayegombea kupitia Chama cha Mapinduzi, kila mwana CCM na kila mzalendo wa nchi hii anasema haijapata kutokea mama mwenye huruma kama Mama Samia. Tunawaomba Watanzania, tunawaomba wana Ilala, tunawaomba wana Kivule, nendeni tarehe 29 Oktoba kapigeni kura 100% kwa Mama Samia na mgombea mwenza Dr. Balozi Emmanuel John Nchimbi, ambaye kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa vijana taifa mstaafu kwa muda wa miaka 10 anaenda kuwa makamu wa rais. Vijana msilale mpaka Mama Samia nchi apate 100% katika uchaguzi wa mwaka huu.
Unasikia?
Nendeni mkapiga kura, chagueni wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wana rais msikivu, watakuwa na serikali makini na maendeleo nchi yatatamalaki. Nimalizie kwa kusema watu wa Kivule, mimi nakaa hapo Kivule Mwembeni, mimi mwenzenu nimesema uzinduzi huu, iwe mvua iwe jua, Kwa kuwa na mimi ni mkazi wa Kivule na nafika hapa nije niwaambie, nataka nikija Ukonga, Kivule, Dar es Salaam, Ilala nikute madiwani kwenye kata sita ni wa Chama cha Mapinduzi. Sitaki chenga chenga.
Unasikia?
Nataka niwaambie nikiwa nakuja hapa kama mbunge kutoka Tarime vijijini, na kuna watu wa Tarime hapa, kura zote 100% pewa Masaburi, atakuwa anarusha mpira kutoka hapa natokea Tarime vijijini, tunakuta Dodoma, maendeleo yanakuja Kivule na Tarime vijijini. Hapo vipi? Hapo vipi? Nataka niwaombe, uchaguzi huu ni uchaguzi ambao tunaenda kumlipa Mama Samia mema ambayo amewatendea Watanzania. Uchaguzi huu tunaenda kuonyesha wale wenye maneno maneno kwamba masikio tunayo, macho tunayo, tunajitambua, tuna elimu ya kutosha, tunajua chema na kibaya, na kwa mwaka huu hakuna mwingine isipokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Oktoba 29 tunafanyaje? Weka mkono wako juu hivi, weka hivi, weka hivi. Kama uweki mkono mchawi, weka hivi tuone. Sikiliza, nikisema Samia unasema tano tunawe, sawa sawa. Haya, Samia tano, Ojambi, madiwani wa CCM kata sita, na kule Ilala, na kule Ukonga, na kule Segerea. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na watakia uchaguzi mwema na ushindi wa kishindo. Hatutaki chenga chenga. Niwape ujumbe. Nimesikia kuna wapinzani wanagombea hapa, nimesikia. Sasa niwaambie, mimi nilienda kule tukachemsha mawe yakachelewa kuiva kwa miaka 10, nikaona napoteza muda, nikaja hapa Kijani. Na mimi nilikuwa mwenyekiti wako wa mtaa, na mimi nilikuwa mbunge wako, yalinishinda nikarudi CCM. Nataka niwaambie, nitakushangaa sana, na kwa kweli nitakushangaa sana kama eti kuna mtu anataka udiwani kwa chama chochote. CCM nakuruhusu uende, chama kingine unapoteza muda. Hawana rais, hawatakuwa na serikali, hawatakuwa na mbunge, hawana madiwani wa kutosha, hawana halmashauri. Anakuja mtu anasema anataka ubunge wa chama kingine. Wewe ni kushauri uwe mjanja. Mikutano ya kwenda kusikiza sera, maneno, nondo, maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Ukisikia diwani wa kata sita ameita mkutano, nenda. Ukisikia Ojambi anaita mkutano, nenda. Ukisikia chama kingine, nenda kauze mboga, nenda kafanya kazi ya bodaboda, nenda katembelee wagonjwa hospitalini, nenda mkatoe damu hospitalini. Hiyo ni kazi ambayo utafanya na Mungu atakubariki sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.